Ushindi wa Fatuma Achani kama gavana wa kaunti ya Kwale umepingwa mahakamani. Kusikilizwa kwa kesi ya kupinga uchaguzi wa Achani kumeng'oa nanga licha ya Achani kuanza juhudi za kuendesha kaunti ya Kwale.
Ukiingia kituoni
Walikuwa wako ndio,
pamoja na Waazimio na UDA na wale wengine.
ndio.
Mlalamishi kwenye kesi hiyo ni mpiga kura Dziwe Dzuma ambaye amesema uchaguzi wa gavana ulijawa na tashwishi na kasoro chungu nzima na kusema mshindi halisi alinyimwa ushindi huo.
Ya kwamba sitadanganya, nitakayosema ni ukweli kabisa, na mimi nasema huo ukweli. Niliapa kwa petitioner one ama mshitaki. Kwa hivyo hiyo mambo ya agent, mambo ya nini ziwe pala, mimi nimekuja kama petitioner.
Dziwe kupitia wakili wake Davis Mikwa aliambia mahakama anataka kuharamisha ushindi wa Achani kwa niaba ya Profesa Hamadi Boga aliyekuwa akiwania wadhifa huo kupitia chama cha ODM. Dziwe amesema baadhi ya maajenti wa Azimio walifungiwa nje katika uchaguzi huo eneo bunge la Lungalunga na katika kituo cha kupigia kura cha Kinango.
Mimi katika Kwale sikuwa nang'ang'ania kiti chochote, mwananchi wa kawaida, mzalendo.
Katika hii petition unasema kwamba yule mlalamishi wa tatu ambaye ni Fatuma Achani alikushinda wewe kwa kura 5,702. Unakubaliana na hiyo?
Hiyo sikubaliani nayo, maana mimi sikugombania kiti chochote. Alishinda wale wengine,
Fatuma Achani alitangazwa mshindi baada ya kuzoa kura 59,674 huku Profesa Hamisi Boga akizoa kura 53,972, tofauti ikiwa kura 5,700. Kulingana na Dziwe, jaji wa mahakama ya juu mjini Mombasa Francis Gikonyo anafaa kufutilia mbali ushindi wa Achani, akisisitiza kuwa uchaguzi haukuwa wa haki.
alimshinda Boga na hiyo kura hiyo, si mimi.
Wanahitaji usaidizi katika upigaji kura, umelalamika juu yao.
Ni hatua ambayo imejiri miezi mitatu baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu.